Kushuhudia draw ya African Football League hapo jana ambapo mnyama Simba amedondokea kwa Al Ahly ya kule nchini Misri. Takwimu na rekodi zinajieleza alipokutana naye katika uwanja wa Benjamin Mkapa mwaka 2019, mnyama Simba alishinda goli 1-0, lakini alishinda goli 1-0, lakini mwaka 2021 alishinda pia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini alipoteza mechi zote za ugenini, kwa maana kwamba 2019 na 2021 alipoteza michezo yake ya ugenini dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo mnyama Simba yeye ni kontawa akiwa Benjamin Mkapa mbele ya Al Ahly ya kule nchini Misri. Mambo yanakwendaje kuisaka robo fainali kwenye African Football League? Sasa yuko na Al Ahly ya kule nchini Misri. Wachambuzi wanaona nini kwenye kile ambacho kimejiri mara baada ya draw hiyo? Lakini mnyama Simba atajipapatua vyema kwenye pengo hilo au tundu hilo dhidi ya Al Ahly ya kule nchini Misri. Karibu tuzungumze na Leonard Musikula atupe tathmini, takwimu na rekodi za bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Anajulikana timu ambazo alishacheza nazo barani Ulaya huko La Liga, lakini pia alishacheza na Real Madrid, Bayern, vilabu vikubwa duniani. Mimi ni Zaina Mohamed, hii ni Ayoma Media. Leonard, mambo vipi?
Ah, safi, nimependa opening yako, imeweza kujishosheleza, ni kwa maana imeshiba, imeelezea nini ambacho Simba wanaenda kukutana nacho kwenye mchezo wao dhidi ya Al Ahly. Ni mechi nzuri ambayo hapana shaka masikio na macho ya wapenzi wa soka barani Afrika watakuwa wanaiangalia. Miongoni mwa mechi ambazo zitakuwa na viewership kubwa, huwezi ukaiacha mechi ya Simba na Al Ahly moja kwenye ndani ya uwanja, kwa maana picha ya Benjamin Mkapa mara zote huwa inajaa pale Simba ambapo kwa anacheza, lakini pia hata na TV viewership tunaona inakuwa ni kubwa sana. Kwa hivyo ni mechi ambayo tunaisubiri kwa hamu na tumefurahia kuona Simba akipangwa na Al Ahly. Yeah.
Kwa upande wa rekodi zinajieleza na takwimu. Je, tukitembelea rekodi tunaweza kusema mnyama Simba ni mbabe akiwa Benjamin Mkapa, lakini
Unajua umetaja kwa maana ya record za Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Yes, imekuwa ni miongoni mwa mambo ambayo anaweza kaifanya Simba ikapiga hatua kwenye huo mchezo, ni jinsi gani ambavyo imekuwa na uwezo mzuri kutumia uwanja wa nyumbani dhidi ya timu kubwa kama Al Ahly. Utakumbuka mara ya mwisho tuliweza kushuhudia goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Luis Jose Miquissone. Of course, kitu cha kwanza kabla sijaenda mbali kote ni lazima ku appreciate Simba Sport Club, kuwapa pongezi kubwa sana mashindano yanayofanyika kwa mara ya kwanza barani Afrika ambayo yanahusisha giant, yanahusisha vigogo wa bara la Afrika, wanahusisha timu ambazo zimefanya mafanikio kwa muendelezo, sio mara moja tu, kwa muendelezo. Ni kwamba shirikisho la soka la Afrika CAF lilikaa likasema ngoja tupeleke mashindano ambayo yatahusisha only giant teams na ambazo zina mafanikio makubwa wacheze kwa pamoja, tuone nini ambacho kitatokea. Lakini lengo lao kubwa ni kwenye economic factors, hasa katika eneo la kiuchumi, kupanua uwanda mkubwa wa hizi timu kuingiza fedha, sijui umeelewa. Kwa hivyo Simba kupata nafasi katika ukanda wa CECAFA, timu mojawapo ni timu kubwa, ni jambo kubwa sana. Na utaangalia kwanza, mimi sitaangalia watapoishia. Mimi ninachowapongeza ni kushiriki, tena cha kushiriki tu kuwa recognize kwenye hilo eneo ni kitu kikubwa sana, kwa sababu hii program hata FIFA wanatambua kwamba CAF wana mpango wao umeshatimia, timu ambazo zimeweza kushiriki ni timu hizi. Kwa hiyo itabaki kwamba kuwa ni historia katika vizazi na vizazi. Kwa jambo la kuwapongeza sana Simba popote walipo, mashabiki wao, wapenzi, viongozi, ni jambo ambalo kwa Tanzania pia ni kitu kikubwa sana ambacho tunahitaji kujivunia, kwa sababu kuna mataifa mengi sana barani Afrika, takriban mataifa kama 54 na zaidi ambayo ingepata nafasi ya kushiriki, lakini timu ambazo zimecheza Tanzania pia ipo timu yake Simba. Kwa hivyo ni kitu kikubwa sana, kwanza kabla ya yote bi jambo la kuwapongeza. Lakini ukirudi kwenye mchezo wa huyo dhidi ya Al Ahly, kwanza kitu kikubwa ambacho natamani kuona kukitazama ni Simba Sport Club dhidi ya bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika Al Ahly, ambaye ameenda kuichukua taji hilo kwa kishindo, yani hajaenda kubabaisha wala hajaenda kwa kubahatisha kuchukua taji. Tukumbuka msimu uliopita akiweza kushinda michezo miwili ya ugenini, robo finali na nusu finali ugenini, umeelewa? Kwa hivyo ni timu ambayo Baada tu ya kuvuka group stage, na utakumbuka maisha magumu ambayo walikuwa na wakumba Al Ahly kwenye hatua ya makundi, pengine watu wakatarajia wanaweza wakakwamia kwenye hatua ya makundi kwa mara ya kwanza, lakini unaona mchezo wa mwisho wanaenda kuwafunga Al Hilal ambayo ilifunga hapa ambayo ilitoa Yanga, wakaenda nao katika mchezo wa mwisho pale Misri wakashinda goli 3, wakafuzu wao hatua ya robo finali, wakaenda kuwatoa na kile Esperance de Tunis ya robo finali ugenini kule kule mapema tu, watu wakaenda finali wakaifunga Wydad Casablanca katika mchezo wa finali kule pale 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 kwa Mohamed wa tano. Kwa hivyo ni timu ambayo imeshajipata moja, lakini pia imefanya refreshment nzuri sana kwenye eneo la kikosi, kwa maana ya wale nyota ambao walikuwa nao msimu uliopita wameongezea nguvu, na wale ambao walikuwa nao msimu uliopita wameendelea kubaki kwenye kikosi. Hapo huwezi kumwacha Percy Tau, of course, miongoni mwa nyota muhimu sana kwenye kikosi cha Al Ahly. Kwa hivyo ni timu ambayo ukitazama form, current form na performance ya Al Ahly dhidi ya Simba ambaye msimu huu ndo ameupanga kurudi kwenye mafanikio, kuendelea kufika hatua nyingine kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika, alafu unapata test, unapata radha ya mana finali na bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hivyo huu ndio muda sasa wa wanachama na wapenzi wa klabu ya Simba kuona je, viongozi wao wameweza kufikia angalau asilimia kadhaa kuna kutimiza hayo malengo ya ligi ya mabingwa, kwa sababu hiyo ni fursa kwao kuipata. Yani kabla hujacheza mchezo kipimo kizuri sana, kwa maana kwamba unaenda kujua mbivu na mbichi kwenye kikosi chako, wapi ambapo panavuja, wapi ambapo papo imara. Mchezo dhidi ya Power Dynamos kwenye siku ya Simba Day haukuwa wa kujitosheleza, lakini pia hata hao Power Dynamo kwenye mchezo wa second round kwa ajili ya kwenda kwenye hatua ya makundi hauwezi kuwa kipimo tosha cha kuifanya Simba tuione kwamba inaweza kafika nusu finali, kwa sababu hapa changamoto ni kutoka robo finali kwenda nusu finali. Kwa hiyo hii ni faida kubwa sana ambayo Simba wanaenda kuipata kucheza mchezo huu wa robo finali ya African Football League, lakini kwa ajili ya kuangalia wanavuka vipi kwenda nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hivyo hapo tutapojua rating ya Simba ipo kwa asilimia ngapi. Eneo jingine ni eneo kubwa la football, na ni unasema football management relationship, kwa maana haya mashindano yanaenda kutengeneza wigo mpana kwa baina ya timu ambazo zinashiriki, si umeelewa? Kwa maana kwamba viongozi wa Simba sasa kwa maana wanaenda kutanua network, si umeelewa? Haya mashindano unajua watu washindwa kuelewa, watu wengi sana, na ndiko hapo utapoenda kuona kuna muda, kuna baadhi ya nyota ambao Simba watahitaji kuwasajili watakuwa wanakuja kwa urahisi, kwa sababu Simba tayari ina qualification za big players, kwa maana wachezaji wakubwa ama nyota wakubwa barani Afrika kuja kucheza. Kwa sababu gani? Wataangalia timu inashiriki tournament ipi, timu imekuwa ikifikia hatua zipi kwenye mchuano ya ligi ya mabingwa. Kwa hivyo ukisikia mchezaji fulani anakataa kwenda timu fulani anaenda Simba, usishangae, kwa sababu tayari Simba imeshatengeneza uwanja mpana wa wachezaji kutamani kucheza klabu ya Simba, kwa sababu wanaona ni sehemu nzuri ya wao kufikia malengo yao, kwa sababu ukiona faida ambayo utaipata wachezaji ambao watacheza kwenye mashindano ya Football African League, ina maana wanapata urahisi wa kuonekana na hawa giant team. Sio umenipata? Kwa hivyo Simba tayari wanatengeneza uwanja mwingine mzuri wa kupata nyota wengi ambao watakuwa na umuhimu mkubwa, ambao wana quality, ni quality kwa maana uwezo bora ndani ya kucheza. Kilichobakia sasa ni kwenye maokoto, si ndio? Lakini ukiangalia dhumuni ya mashindano ni timu zipate maokoto. Si umeelewa? Kwa hiyo ukishangaa msimu unakuja Simba anachukua mtu kutoka kaskazini, anachukua mtu kutoka Afrika Magharibi ambaye ni ana gharama kubwa, usishangae kwa sababu ameshiriki mashindano ambayo yanamuingizia hela nyingi. Kwa hivyo mimi naenda kuangalia uwanda, na naenda kuangalia mafanikio ambayo Simba atayapata, tofauti ambavyo mtu anaweza akasubiria matokeo, unajua. Lakini pia kitu kingine ni kwenda kuipeleka bendera ya Tanzania kwenye Afrika, kuifanya ibaki juu zaidi kwenye bara la Afrika. Ukitazama afya ambayo inaenda kuongezeka kwenye tasnia ya mpira wa miguu hapa Tanzania inakuwa ni kubwa sana. Tazama ligi kuu ambavyo imeweza kufanya, tazama jinsi ambavyo Simba pia anaenda kufanya. Kwa hivyo ni mimi kwangu niko tofauti sana na watu. Unajua watu wanasubiri matokeo, kuangalia Simba atafanya nini. Mimi Ya, kuna faida kubwa sana tofauti na matokeo ambayo Watanzania inabidi na asa au wapenzi wa Simba, mashabiki na viongozi watakao yaangalie sana.
Leonard, unaiona Simba ikienda kuwa tishio au ikitia hofu kwa wapinzani ambao watakwenda kukutana naye kwenye ligi ya mabingwa Afrika kuanzia raundi ambao wataanza na Power Dynamos, then kama atafanikiwa kufuzu kwenye hatua ya makundi mara baada ya kuwa kwenye African Super League au African Football League ambayo watu wengi wanaichukulia kama michuano ya magiant?
Kwanza huwezi kuacha kusema kwamba Simba itabaki kuwa timu tishio barani Afrika. Kwa nini? Uwezo wake kufika hatua kubwa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, pia tena kombe la shirikisho mara kwa mara, hiyo ni tishio tayari. Jingine, ukirudi nyuma kwenye msimu ambao ulipita, Simba wanaondoshwa na mwanafainali ya ligi ya mabingwa Wydad Casablanca kwa hatua ya mikwaju ya penalti kwenye uwanja wa Mohamed wa tano. Kwa hivyo why not, kwa nini sio timu tishio? Moja. Pointi ya pili umeisema ya kushiriki African Football League. Kwa hivyo timu yote ambayo inacheza na Simba ambayo kushiriki mashindano haya lazima ihofie, kwa sababu ambao wanacheza ni giant timu ambao wana asilimia kubwa kufika mbali kwenye hayo mashindano. Kwa hivyo tayari Simba ni timu tishio barani Afrika hadi kwa maana hadi kwenye rating, kwa maana ya namba ya timu 10 bora barani Afrika tumeona ikishika nafasi ya 7, of course kuna muda. Kwa hivyo ni ukitaja top 10 za timu bora barani Afrika, Simba huwezi kuacha kuitaja. Kwa hivyo huwezi kuacha kusema kwamba Simba ni timu tishio. Kwa hivyo hata pale Dynamo mwenyewe ni lazima aje akiwa na nidhamu kubwa, lazima anajua aenda kucheza na timu ya aina gani, lakini pia kwenye mazingira yapi. Simba tayari amekuwa na uwezo mkubwa sana kulijua soka la Afrika, hasa pia nje ya uwanja hadi kwenye mechi za ugenini. Kwa hivyo Simba sio mgeni tena, Simba ni mwenyeji na tayari ameshajua wapi ambako mambo ambayo yanatakiwa kufanyika kwenye mechi hizi za kimataifa. Kwa hivyo mimi kwangu bado naipa nafasi Simba. Ukija kwenye makaratasi kila kitu kipo wazi kwamba Simba anayo nafasi ya kwenda kucheza hatua ya makundi, lakini pia hapo ndipo tutaenda kuangalia jinsi gani ambavyo wanafika robo finali pengine na kucheza nusu finali. Kwa hivyo ukitazama tunasema njia za Simba ama safari ya Simba kimataifa ni nzuri, inaonekana ni nzuri na ina afya njema. Pengine ni bado mtihani mkubwa upo kwenye hatua za nusu finali. Na kitu kikubwa na cha msingi, wale ambao wamekuwa wakiizuia Simba kwenda nusu finali ndio ambao wanashiriki hizi African Football League. Yaani kama unataka kucheza nusu finali lazima ukubali kucheza na kina Mamelodi, kucheza na kina Wydad, kucheza na kina Al Ahly, lazima uwezo kwa kwepa kina, yaani wao uwezo kwa kwepa. Kwa hivyo kama unahitaji nusu finali lazima wao ucheze nao. Kama ukipata nafasi ya kucheza nao katika mashindano kama haya, maana inakupa confidence ya kufika hatua zingine kubwa. Kwa hivyo mi kwangu naendelea kuangalia jinsi gani ambavyo Simba inaenda kunufaika, na kwangu sioni kama kuna, unajua kuna mambo mengine kwenye mpira wa miguu yes yanatokea. Yaani in football dakika 90 inaweza kufanya jambo lolote, la jambo lolote lile. Na kama kukumbusha pengine hata mashabiki wa Yanga msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho timu yao haikuwa ni favorite kuchukua kufika hata finali ya kombe la shirikisho. Huo ndio ukweli. Hata haikuwa favorite kwenda kuitoa Club Africain Tunisia. Sio maneno, lakini the football ipo ndani ya uwanja. Dakika 90 zikaamua vitu vingine, dakika 90 zingine zikaamua Yanga iende finali. Kwa hivyo ukija kwenye mpira wa miguu kwenye eneo la dakika 90 kuna kitu kingine, lakini ukitazama mchezo nje ya uwanja lazima umpe mtu nafasi kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya. Ndio maana sasa kwenye makaratasi tunasema form na performance yake, sio umeelewa? Kwa hivyo na klasi yake. Kwa hivyo kwa yale ambayo ukienda kwenye mizani sasa kati ya Simba na wapinzani wengine kama kina Dynamo, mzani wa Simba utakuwa uko juu, lakini leo umewataja Al Ahly dhidi ya Simba na kama mzani wa Al Ahly umepanda juu. Kwa huo ndio kweli, lakini mwisho wa siku dakika 90 zinaweza kuamua vitu vingine. Namuona ndugu yangu Idi Salum, njoo bana, njoo kwanza.
Kidede Ulama amepiga kanzu. Ulama, hebu njoo.
Ulama njoo kwanza, ngoja nikupe kitu kimoja. Ngoja nikupe kitu kimoja. Njoo kwanza bwana.
Ulama.
Ah, usalimu.
Karibu.
Ah, nitaharibu pilau.
Kwa faida. Huyu jamaa ni kakaangu mkubwa sana, Idi Salum Kidedea. Ni miongoni mwa kaka wakuu ambao tunajifunza kupitia wao kwenye kutangaza kabumbu. Si umeelewa? Amekuwa akinijenga sana, amekuwa akinijenga sana na ni nadra kupata masinia ambao wanaweza kumjenga mtu ambaye anakuja kwenye tasnia yake. Yaani sio kila mtu ana uwezo wa kumjenga mtu eh. Lakini kwangu nimekuwa ni nafasi adhimu kweli kweli kuwa na mtu ambaye Ninatamani kufikia ambako amefika, alafu pia nakusaidia wewe kufikia. Kwa hiyo Idi Salum mbele ya watazamaji wa Ayoma wajue kama kuna kijana wako naye anatangaza kabumbu na umekuwa ukimshika mkono, labda uwaelezee wanifahamu.
Uelezee kuhusiana na Leonard kwa uchache.
Bwana Leonard bwana ni kijana msikivu kwanza, la kwanza. La pili anajifunza na anapenda kurekebishwa. Na siku zote katika maisha ukirekebishwa, ukikubali kurekebishwa, basi ndio ambapo unakwenda. Sisi wenyewe tumerekebishwa mno. Mpaka kufikia hapa, I say tumerekebishwa. Unapigiwa simu bwana, hapo hivi na hivi, unakubali, unachukua yale, unajijenga, unakwenda. Kwa hiyo tunapokwenda juu, kuna wenzetu wanakuja wadogo zetu. Tunajaribu, tunawapa yale maalumati ambayo tunayo na wao wenyewe wanakwenda vizuri. Sasa hivi kwenye Bundes bwana, Azam Sports 3 HD, 2 HD, unamsikia mwamba anaunguruma huyo. Kwa hiyo hata leo atakuwepo pia. Yeah.
Nashukuru sana.
Asante sana. Baki naye. Bwana, shukrani.
Sawa. Nilikuwa nikizungumza na Leonard Musikula kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly ambapo tayari sasa draw imeshachezeshwa na Simba anakwenda kukipiga dhidi ya Al Ahly. Ufunguzi utaanzia Benjamin Mkapa ambapo ni Oktoba 20 mwaka huu 2023. Ni heshima na taadhima kwa sababu viongozi wakubwa wa soka watakuwepo katika siku hiyo ya uzinduzi wa African Football League ambapo mnyama Simba atadondoka Benjamin Mkapa kukiwasha kwa mara nyingine tena. Naitwa Zaina Mohamed Jafet wa mipango, nyuma ya kamera hii ni Ayoma Media.